Kupoteza siku za hedhi. Mara nyingi sana dada zetu au mama zetu imewahi kutokea kwamba siku za hedhi zikapotea. Kwa hiyo wengine huwa katika hali ya taharuki fulani na kuona imekuwaje mpaka siku za hedhi zimepotea. Lakini kuna sababu chache ambazo ni za muhimu zinazoweza kusababisha siku za hedhi zikapotea. Na wakati mwingine ni sababu za kawaida tu, lakini wakati mwingine ni sababu ambazo zinaambatana na baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo cha msingi sana unapoona siku zako za hedhi zimepotea, inategemea. Kwa wale ambao bado hawahitaji watoto kipindi hicho, wanaweza wakavumilia kwa muda, lakini wakafanya vipimo kujiridhisha kama kuna shida au hakuna shida. Lakini kwa mtu kiukweli anayehitaji mtoto, siku za hedhi ni za muhimu sana. Kuna baadhi ya masomo yangu nilimezungumza kuhusiana na kwamba ili mwanamke aone hedhi zake ni lazima awe anapevusha mayai. Hedhi za kawaida. Sisemi zile hedhi ambazo si za kawaida, ambazo unakuta damu inatoka muda mrefu kuliko kawaida au tumbo linauma muda mrefu bila kuona hedhi. Hiyo wakati mwingine si kawaida. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa mwanamke anayehitaji ujauzito kuona hedhi zake. Kwa hiyo ishu ya kupoteza hedhi ina sababu nyingi ambazo leo nitazipitia sababu chache tu ambazo ni za msingi sana. Nikianza na sababu ya kwanza ni kwamba ukiwa kuna msongo mkubwa wa mawazo, ni rahisi sana kwa mwanamke kupoteza hedhi. Vile vile kuna wengine wakibadilisha mazingira kutoka eneo moja kwenda jingine wanaweza vile vile kupoteza hedhi. Hizo ni sababu mbili tayari. Lakini pamoja na hayo vile vile kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha mwanamke akapoteza hedhi kwa muda fulani. Magonjwa ya kisukari wakati mwingine, magonjwa ya presha wakati mwingine yanaweza yakasababisha kupoteza hedhi. Na unene uliopitiliza wakati mwingine unaweza ukapelekea kupoteza hedhi. Kwa maana ya kwamba kitaalam ni kwamba ukiwa na uzito kupita kiasi, baadhi ya homoni za kike huweza kubadilishwa zikawa homoni za kiume kwa wingi kidogo. Kwa hiyo zikibadilishwa hivyo zinaweza zikazuia kuona hedhi. Kwa maana ya kwamba zile homoni za kike zitakuwa kidogo zimezidiwa kidogo na homoni za kiume ambazo hubadilishwa katika mafuta ya mwili. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha kabisa ukapoteza siku za hedhi. Vile vile matumizi yoyote ya homoni, kwa mfano uzazi wa mpango hasa wa kijiti au wa sindano au wa vile wa vidonge, huwa zile ni homoni. Kwa hiyo unapokuwa katika matumizi ya homoni kwa sababu mbalimbali, inawezekana kabisa kunakuwa na mvurugano wa homoni za mwili na zile kwa muda ambao umeziacha zile homoni, kama ni njia ya uzazi ya kijiti au njia ya uzazi ya sindano, basi inavyotokea hivyo kuna muda ambao unaweza ukapoteza siku zako za hedhi. Wakati mwingine inakuwa sio kitu cha ajabu sana na hatuoni ajabu, lakini unatakiwa ujue sababu kwa nini siku zako za hedhi zimepotea. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya nne ambayo inaweza kabisa ikasababisha hedhi zako kupotea. Vile vile pamoja na hayo yote, magonjwa ya muda mrefu kama nilivyotaja yanachangia. Kwa hali ya uzazi wa mpango ambao unahusisha homoni, kuna njia nyingine hapo haihusishi homoni, ambayo hiyo ni njia ya kitanzi ambayo wamama wengi au wadada wengi huikimbia njia hiyo, lakini ni njia ambayo vile vile ni nzuri kwa sababu hiyo njia haitumii homoni za mwili. Hizo zingine ukiondoa labda kondom na zingine zina ukiondoa kondom na hiyo ya kitanzi hazitumii homoni, zingine hizo zinatumia homoni. Kwa hiyo unaweza ukapata siku zikapotea kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo sisemi ni njia mbaya za kutumia, hapana, lakini wamama wengi tu, hata unaweza kawa shahidi atakwambia nilitumia hii, baada ya muda siku zikapotea, lakini vile vile baadaye huweza kurudi. Ila kwa mtu ambaye anahitaji ujauzito wa haraka haraka, Akitumia zile njia anaweza akapata muda kidogo mrefu hadi zile siku kurudi. Vile vile matumizi wakati mwingine ya sigara au pombe kwa muda mrefu yanaweza yakachangia kupoteza hedhi. Hayo ni maeneo ya haraka haraka ambayo nimekupitisha yanayoweza kusababisha hedhi za mwanamke kupotea. Na cha msingi sana, hedhi inapopotea ni vizuri kuonana na daktari wako aliyebobea katika mambo ya ubingwa wa wanawake ili kujua sababu kwamba labda hedhi hii itakuwa imepotea kwa sababu zipi. Sababu nyingine ambayo namalizana nayo sasa, ambayo ni ya kawaida sana, mama au dada ukiwa mjamzito hedhi zitapotea pia. Lakini hiyo ni njia ambayo ni hali ambayo ni ya kawaida ambayo nafikiri wanawake wengi mnajua. Sababu ya kwanza ya mdada au mama kuhofia kama hana utayari wa ujauzito ni kupoteza hedhi. Kwa hedhi hupotea, baada ya hapo hatua zingine hufata. Je, ni ujauzito au la? Hiyo ni njia au ni sababu nyingine ya mwisho ambayo ninaiongelea kwamba vile vile hedhi hupotea. Cha msingi sana ujue sababu ya kwa nini hedhi yako imepotea. Na vile vile kuna wale wanaofanya mazoezi sana, kuna wale ambao wadada huwa wanashinda na njaa muda mrefu, wengine wana sababu zao, wanataka wa maintain slim, lugha ya mtaani wanasema wawe portable, nao hedhi huweza kupotea. Kama lishe ni duni au imezidi sana, hedhi zinaweza kupotea. Kwa cha msingi sana ufahamu kwa nini hedhi zimepotea, na kama kuna haja ya kuchukua hatua, tunaweza tukachukua hatua kulingana na sababu husika. Karibuni sana.